Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi pia nimeshukuru Mungu tangu nitumie meza ya Bwana hii wiki ijayo nimesaona maajabu. Kuna dada yangu mwingine nilikuwa nadai kwa madhabahu, tangu niingie New Life nimeshamaliza mwaka moja siendi nyumbani. Vile walisikia nimeingia New Life walinikataa, wataki hata simu yangu. Nikimwambia mambo ya New Life mama yangu hataki, hata huyu msichana wetu hataki.
Na sasa?
Sasa Mungu ametenda mema, huyu dada yangu amekuja hapa, nataka akombolewe.
Ako wapi?
Ndio huyu.
Wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai, Mungu wangu, wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Alikuwa na shida gani?
Akaangi kwa ndoa, akipata bwana wanapigana, huyu hana amani. Hata mama ndiye alinipigia simu akamdanganya ati mimi ni mgonjwa, akuja anione. Sasa mama akaniambia umpeleke kanisani, hata mama anataka kukuja nyumbani, hakuna amani. Lakini najua Mungu amefika huko, anaanza kupigana na ile madhabahu.
Anatembea kwa kila mume.
Sai atuli.
Atulii nyumbani. Mami, umekubali kukombolewa leo?
Hata wanapigana na mandugu. Kuna ndugu yangu mdogo anakunywa pombe, wanapigana na yeye.
Leo utakombolewa hata kama uko na nguvu gani. Nguvu ziko hapa.
Arudi, arudi kwa bwana yake.
Anarudi leo.
Amen.
Leo.
Amen. Wacha Mungu.
Leo.
Saa hii pastor, hata mimi nyumbani nimeona Mungu anatenda mema. Wamenikataa, saa hii ndio naona Mungu anatenda mambo makubwa sana. Nataka waniache nichenge.
Nani akuache?
Huyu baba mke. Lakini naona kesi inaenda kuisha pastor. Nimeona Mungu amesimama.
Isha isha.
Amen.
Nenda ujenge.
Amen.
Jenga nyumba ya maana. Habari mami?
Mzuri.
Nikuombe urudi kwako.
Yeah.
Thank you.
Nilikuwa nasema nashukuru dada yetu ametusaidia sana, ametupigania.
Huyu hapa.
Yes.
Thank you.
Tulikuwa tunashiriki Katoliki, tukatoka huko Madhaga kwa mgonjwa, mwisho akatutoa. Tulikuwa akatutoa, kuna church alianza kushiriki ilikuwa inaitwa Deliverance Church. Naye akakaakaa, akaona hakuna mabadiliko kiasi, akaona at least alikuwa naona TV hapa hiyo hiyo
Courage.
Yeah. Akatuambia kuna mtumizi anaomba kwa TV, lakini naona kama ameniguza, nitatoka hii deliverance, nita change mind. Tukasema, "Guy, kwani unatoka hiyo church?" Hata kama alikuwa anasema anashiriki hii church, nilikuwa na mstuko, sikuwa nataka. Sasa ndio akaniambia ati tunaenda church, nikamwambia ni church gani? Ya deliverance ama ni gani hiyo? Roho yangu ilikuwa inataka kabisa. Kufika hapa nikaona huyu madhe. Nilikuwa namuonanga YouTube, nilikuwa na download.
Madhe, Pastor Jacqueline.
Yes.
Pastor Jacqueline ndio madhe.
Nikaona mali alienda kununua maji, kaenda kugeuka tu hivi nikamwona akihubiri. Nikastuka. Kaona, oh guy, huyu ndio nilikuwa naona akiomba sana kwa YouTube. Guy, kwani nimekuja hapa hivi? Kukaa, eish.
Mama, endelea kuomba.
Nikaanza kusikia kizunguzungu. Kuna vitu zenye alikuwa anaguzia ya ndoa, kuingia ndoa ya mwingine.
Akiongea.
Natakikana urudi kwa ndoa yako. Tunasema vilio ulitupiwa kwa ndoa yako utarudi. Na sasa hiyo roho yangu ikaanza kukuja pole pole, pole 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 pole. Lakini kama umeanza kuomba hapa, nimefunguka, ninaona. Nashukuru dada yetu vizuri. Tena nimeona kama ni Mandha atakuja hapa tena na yakombolewa. Kama na
Mpe Yesu makofi mazuri.
Kenye kinanisumbua roho yangu kabisa, sijafunguka sana.
Niambie.
Nilikuwa nimejifungua mtoto wa kwanza, tulikuwa na friend yangu hapo, nilikuwa nasoma, akanipea mtoto, tukakosana na yeye juu ya kurukaruka. Mwishowe ngapata ndoa ya married ya huyu kijana, alikuwa mwanafunzi, alikuwa anasomea udaktari.
Huyu aliyekupatia mtoto
Wa pili sasa. Wa kwanza tulikosana na yeye, ni ile ya kurukaruka, siku anatakanga. Hakuwa amenioa, ni rafiki yangu.
ni ile ya kurukaruka. Na ukaruka mpaka ukapata mimba.
Ai.
Sasa mkaachana.
Alikuwa anatafuta wanawake, huyu rafiki yangu mwenye
Na wewe pia ulikuwa unatafuta wanaume, manake alikuwa boyfriend.
Yeah.
Si ulikuwa unasoma? Wakati huo? Na yeye pia alikuwa anasoma.
Yeye alikuwa amemaliza shule.
Sasa wewe mbona ulienda? Okay, endelea.
Sasa tukaachana na yeye, nikapata mwingine alikuwa college, alikuwa anasomea udaktari, tukapatana na yeye. Nilikuwa na huyu mwingine kwanza. Akanioa, kunioa tukaishi tu maisha mazuri na yeye, akamaliza shule, akanipeleka kwao, nikakubaliwa na wazazi. Mwishowe kama jamaa alipata kazi, baba yake akanikataa. Akaniambia huyu, akamwambia huyu mwanamke ni mchawi, simtaki boma yangu. Huyu madha akaniambia nataka kwanza mama yenu akuje kwangu nimuone kwanza. Kamwambia mama yangu hana shida, anaweza kuja umuone. Huyu father ndiye aliniambia wa huyu kijana. Mama yangu kama alikuja sasa, nilikuwa na mimba kabla sijazaa huyu wa pili. Father hakupenda mama yangu kama alitoka kwa gate. Akaanza kuita father mwingine hapa, akamwambia huyu mama amekuja ni mchawi hapa boma yangu, sitaki msichana wake. Mara hiyo mume wangu akaambiwa aende, hakuna kazi yenye alipata ya daktari Kitara, yeye akaenda. Mama yangu kama alitoka hiyo siku, na mimi nikafukuzwa hiyo siku kesho yake na huyu father. Sasa father anitaki kwa hiyo boma yake, kijana naye tujaikosana na yeye. Father akaniambia nimwachie mtoto wa kijana yake, mimi nikazaa mtoto nikamwachia. Father akanipeleka hadi koti. Tukamalizana huko kwa huyu mtoto wangu, akasema mtoto wake haendi mali, afadhali niende mimi ni mchawi, naweza ua watoto wake. Hivyo ndio nilitoka hivyo hadi kwa leo.
Ulienda kotini?
Na father. Bwana yangu akaitwa kutoka Eldoret.
Ni koti gani hivyo inafanya uamuzi ukiwa na father na una mume wako hapo?
Hapa Keroka.
Mume wako pia alikuwa kotini?
Alikuja kuitwa na father sasa.
Ehe.
Kumwambia huyu mwanamke sitaki akae boma yangu, yeye ni mchawi. Hivyo ndio alimwambia. Askari wakamuuliza, we father, we ndio umeoa huyu mwanamke ama ni kijana yako?
Ehe, huyu askari ni kama mwana wa New Life. Huyu askari ni kama mtoto wangu.
Amen.
Ehe, tuendelee.
Bwana yangu kama aliitwa alistuka sana, father kuniweka hapo koti. Bwana yangu akaulizwa, baba yako na wewe ni nani ameoa huyu mwanamke? Bwana yangu akasema mimi haki sina uwezo.
Okay, kwa ufupi ulitoka.
Nilitoka.
Ha?
Nilitoka, alisema siende boma yake, kama atakufa ndio nitaenda boma yake.
Kijana huyu ashaoa?
Sijui, kozi alisema mi ni mchawi naweza muoa,
Kijana hakusema.
Ni father ndiye alimwambia.
Ashaoa kijana?
Mi sijui.
Uko namba yake?
Mi sijui hata namba yake.
Tangu wakati huo wewe ni mtu wa kutembea na kutembea na kutembea.
Yeah.
Na hakuna mahali unaingia.
Mimi sasa kutoka hiyo siku napata ndoa ya mwenzangu, ya naacha, natoka.
Wenyewe. Una watoto wangapi sasa?
Ni huyu mwenye ako nyumbani na mwenye nilinyang'anywa na huyo mzee. Mwenye ako huko.
Huyo mzee ako na mtoto wako huko. Lakini wewe ni mchawi. Lakini mtoto ni mzuri. Nimefunga kijana wake haoi mpaka kutafute.
Amen.
Kama kuku haina ladha, kifaranga haina ladha. Chacha kudanganya hapa. Nimemfunga bwanako akutafute kuanzia next week, wewe ni mgeni huko.
Amen.
Na baba mkwe afunge mdomo.
Haya madhabahu yako na uwezo. Let the altar locate you.
Amen.
Unajua amenifurahisha, ameongea kutoka ndani. Amen.
Amen.
Nami nambariki kutoka ndani ya roho.
Amen.
Nimesimamisha hiyo ndoa mpaka wewe uingie.
Amen.
Daudi alisimamisha sherehe mpaka akaitwa kutoka jangwani na kutuma, mwanangu, hakuna sherehe kwenu mpaka wewe mwenyewe uende.
Amen.
Na utaenda bila pesa, uende na pesa.
Amen.
Uende na gari.
Amen.
Uende na nyota. Ukisema ndio, mambo yanaenda ndio.
Amen.
I bless you. Nenda upate ndoa yako. Maisha yako yaliyoharibika yatengenezwe tena kwa jina la Yesu.